Lakini ndugu zangu, tunapoanza mwaka huu, ninaomba nisisitize vitu vichache. Jambo mojawapo ambalo natamani nilikumbushie tena ni kwamba sisi ni Wakristo, tumeokoka, tunampenda Yesu. Nione mikono ya watu ambao ni wanasema wao ni Wakristo, wameokoka, wanampenda Yesu. Mimi sitakuhukumu kamwe, ninaamini huo mkono wako kama ambavyo na wewe unataka uamini huu mkono wangu ya kwamba nimeokoka, ni Mkristo, nampenda Yesu. Kwa hiyo tumtukuze Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Lakini haitoshi tu kuwa na majina ya Kikristo, haitoshi tu kuja kwenye kanisa la Kipentekoste. Hapana, ni lazima tuishi mtaani kama Wakristo, huko kazini tuishi kama Wakristo. Maneno yetu yathibitishe sisi ni wanani jamani. Matendo yetu yathibitishe kuwa sisi ni nani jamani. Ni hivi, tukishaokoka huaga hakuna sheria. Lakini hili neno hakuna sheria ina maana gani? Kuna watu wengine wanafikiri tunaposema hatuna sheria maana yake sisi tunaweza tukaishi tunavyotaka. Kwa kuwa sasa tumeokoka, tunaye Roho Mtakatifu. Hebu msikilizege huyo Roho anasema nini. Roho Mtakatifu anaongea haongei? Hata ukitoka nyumbani, mimi nakwambia ukweli kabisa, kama kila mmoja ataongea na Roho Mtakatifu, unaweza ukashangaa nguo uliovaa leo usingeivaa. Hivi mimi nikuulizeni kweli, leo mimi siku moja mimi mnione hapa nimepiga pensi yangu na raba na t-shirt, alafu nasema hatuna sheria, nyinyi mtanielewa kweli? Jamani, semeni wiki ijayo nije na kaputula. Oh. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kwa hiyo ninyi tulioko huku madhabahuni, tuheshimu madhabahu. Ukitoka nyumbani, unaposhona nguo yako sijui ya kwaya, sijui nguo ya praise, sijui nguo ya nini, muulizege Roho Mtakatifu, nishone kwa staili gani?
Nzuri hiyo.
Jamani, amina. Mimi sijasema mshone staili gani. Nasema muulize nani? Na ninyi mlioko huko, upanga unakata kuwili, na hamia kwenu, na hamia kwenu. Ukiamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, naenda kanisani, siendi kwenye disco, mimi naenda kanisani, nisaidie nguo gani nivae? Kwani mimi niwaulizeni, si kuna nguo za kuogelea?
Tisa.
Wewe unaweza ukaenda na nguo za kuogelea kwa mkwe wako?
Haiwezekani.
Nguo za kuogelea unavaa wapi?
Beach kuogelea.
Ukitoka kule unavaa nini? Msitujie na nguo za kuogelea kanisani.
Ndio.
Sema amina watu wa Bwana. Paulo mahali fulani anasema usiku umeendelea sana, lakini jua karibu linachomoza. Na mimi nataka niwape neno la unabii. Inawezekana umepita usiku sana, umepita kwenye shida sana, ninaliona jua linakuchomozea, ninaliona jua linakuchomozea. Kama unaamini piga kelele ili neno la unabii, sema amina, ninaliona jua. Usiku umeendelea sana, lakini tunaliona jua linachomoza Zanzibar, jua linachomoza ZISS, jua linachomoza. Lakini sikiliza, Paulo baadaye anaendelea, anasema hivi, kwa sababu mchana umekuja, vueni mavazi ya usiku, vaeni ya mchana. Hakuna mtu atakufuatilia usiku unavaaga nini, night dress, sijui nini dress, usiku unajuaga mwenyewe. Lakini ukiamka asubuhi unayavua mavazi ya usiku, unavaa mavazi ya mchana, unakuja kanisani.
Ndio.
Jamani, jamani, tumheshimu Mungu. Hatuna sheria. Sheria yetu ni ya Roho Mtakatifu. Mimi nazungumza taratibu za Roho Mtakatifu. Mimi sijasema uvae nguo inaishia magotini sijui wapi, utajuaga mwenyewe na Roho wako Mtakatifu. Lakini nasema hivi, ukimuomba Roho Mtakatifu atakuonyesha ya kwamba tunaenda nyumbani mwa Bwana. Tumtukuze Bwana kwa maisha yetu, tumtukuze Bwana kwa mavazi yetu. Mtu akituangalia, maneno yetu yanamtukuza yeye, tunavyotembea tunamtukuza yeye, tulivyovaa tunamtukuza.
Yeye